Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Kheri James, amewaonya viongozi pamoja na wanachama wa chama hicho kuacha tabia ya kukosoana kwenye majukwaa. Ameyasema hayo katika mkutano maalum wa Halmashauri Kuu CCM wilaya ya Hai wakati wa uwasilishwaji wa taarifa ya utekelezaji wa miezi 6 wa ilani ya CCM wilayani humo. Kiongozi huyo amesema kukosoana kwenye majukwaa badala ya kwenye vikao ni kukidhoofisha chama na umoja ndani ya chama utabaki kuwa ndoto. Amesema umoja ndani ya viongozi wa chama hicho utabeba usawa, utu na haki na utakifanya chama hicho kisitetereke.
Hakuna umoja. Sehemu ambapo hakuna utu, hakuna umoja. Kama hakuna usawa, hakuna haki, hakuna utu, kisha mkajidanganya kwamba eti sisi ni umoja. Hapana, nyinyi si wamoja, nyinyi ni wanafiki tu mliobahatika kuwa pamoja. Huwezi kuwagawa wenzako kisha ukasema tuko wamoja. Huwezi ukawadhulumu wenzako kisha ukasema tuko pamoja. Huwezi ukavunja heshima za viongozi wenzako kisha ukasema tuko pamoja. Kwa hiyo umoja wetu utabebwa na usawa, umoja wetu utabebwa na haki, umoja wetu utabebwa na utu. Kila kiongozi ndani ya chama na kila mwanachama ndani ya chama lazima aone utu wake unaheshimiwa, thamani yake inaonekana, mchango wake unatambulika, kasoro zake zinarekebishwa bila kuvunja heshima yake. Na tukifanya hivyo, umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi hautotetereka. Lakini viongozi wa chama na wanachama mkikosoana kupitia majukwaa na mkaacha kukosoana kupitia vikao, umoja ndani ya chama utakuwa ni ndoto.
Wakati huo huo, naye mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amepiga marufuku wabunge kutoka nje ya wilaya hiyo kuja kufanya mambo ya siasa ndani ya wilaya hiyo. Sabaya amesema mikutano ya vyama vya siasa ambayo haieleweki haitafanyika ili watu waendelee kufanya shughuli za uzalishaji na baada yake waweze kukusanya kodi za serikali. Ameongeza kuwa hali ya siasa katika wilaya hiyo ni shwari na vyama vyote vimeelekezwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria zilizopo ili kuepusha migogoro ya kisiasa inayoweza kutokea katika wilaya hiyo.
Hali ya kisiasa ya wilaya ya Hai ni shwari sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyama vyote vimeelekezwa kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria zilizopo ili kuepusha migogoro ya kisiasa unaoweza kutokea katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya hivyo kwa sababu tunakumbuka damu za watu zilizomwagika. Tunakumbuka kwamba tunaishi na watu vilema, tunaishi na watu wasio na mikono, tunaishi na watu ambao wamepofushwa. Wamepofushwa kwa sababu viongozi wa kisiasa walikuwa wana uwezo wa kukaa Dar es Salaam na wakaelekeza wananchi wa Hai waingie barabarani waandamane. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo hayatafanyika tena katika wilaya ya Hai. Mheshimiwa Mwenyekiti, maandamano yasiyokuwa na mwanzo na mwisho, hata nitumie nafasi hii niseme mikutano ambayo haitaeleweka ya vyama vya siasa haitafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hilo tunategemea kelele nyingi, lakini kwa niaba ya serikali wilayani Hai nimeshasema hayatafanyika. Hayatafanyika mwenyekiti, ili watu wazalishe, ili watu wakusanye kodi, ili serikali ifanye kazi, ipate muda wa wananchi waone kazi Rais Magufuli anazozifanya.